Naitwa Frank Rugwana, mwenyekiti wa vijana NCCR Mageuzi. Leo nimeshiriki na vijana wenzangu katika kujadili kuhusiana na mswada wa sheria ya uchaguzi, na mapendekezo yangu au ushauri wangu ambao nimetoa, nimesema kwamba huu mswada kwa kweli una vipengele vingi ambavyo sio sahihi, vipengele ambavyo kwa kweli si rafiki kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hakuna mabadiliko yoyote ambayo yatafanyika chini ya mswada huu wa sheria hii za uchaguzi. Kwa hiyo nikashauri kwamba huu mswada kwa ujumla tu ufutwe, kwa sababu kama mnavyojua tuna bunge la chama kimoja, bado si la kidemokrasia, lakini vile vile tuna katiba ambayo kwa kweli haiwezi kurun vizuri kwa sheria tulizokuwa nazo, kwamba tuna katiba mbovu ambazo haiwezi kuadabisha sheria yoyote au sheria yoyote haiwezi kufanya kazi chini ya katiba hii tuliokuwa nayo. Kwa hiyo nimeshauri kwamba mswada huu wa sheria hii ya uchaguzi ni bora ufutwe, tuachane nayo, usiendelee kujadiliwa kwa sababu ni kazi bure. Twende tuelekee kwenye uchaguzi. Litakalotokea litokee, kama watu kwenda jela waende jela, kama watu kufa ndio hivyo hivyo, kama watu kupigwa virungu wapigwe virungu, kwa sababu hii hakuna tena namna. Kama mnavyojua kwamba hata tukisema tujidanganye mswada huu uende bungeni kujadiliwe, mambo ni yale yale. Wabunge wale wa maelekezo wanaongea kimaelekezo na wanatenda kimaelekezo na wanafanya kimaelekezo. Kwa hiyo hakutokuwa na jipya. Kwa hiyo ni kikubwa tu ni kwenda moja kwa moja katika mswada huu tu twende kwenye uchaguzi, lakini tusisitize tu viongozi, hasa viongozi wakuu wa nchi hii, kwamba Mheshimiwa Rais, kwamba uchaguzi huu at least usiwe kama ule uliopita, ikiwa tunaelekea kupata katiba mpya, kwa sababu nadhani tukipata katiba mpya ndio itakuwa mwarobaini wa matatizo hayo yote tulikuwa nayo. Na kama mnavyojua kwamba katiba mpya, Mheshimiwa Rais amesema kwamba itolewe kwanza elimu ya katiba, kitu ambacho mimi pia binafsi nakiunga mkono, kutolewa elimu ya katiba. Elimu ya katiba ni bora zaidi kwa sababu tumefanya utafiti, hata sisi tumejionea kwamba asilimia kubwa Tanzania wengi hawana elimu kuhusiana na katiba. Lakini pia tukisema kwamba katika uchaguzi huu ambao utakaofanyika 2024 na 2025, kwa kweli uwe tu uchaguzi wa haki, wa kushinda ashinde, lakini tuache yale mambo kama yalikuwa zamani, kwa sababu tumeona uchafuzi uliopita ulikuwa ni mbaya sana, watu waliumia sana. Kwa hiyo sisi tunapenda tu kuomba kwamba kwa msimamizi mkuu wa nchi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama visimamie haki, wa kushinda ashinde, wa kutangaza watangazwe, ili kuepusha mambo mengine. Lakini
Asante. Kwa majina naitwa Felix Kamgisha, mwenyekiti wa vijana mkoa wa Dar es Salaam kutoka ACT Wazalendo. Leo vijana tumekutana kwa ajili ya kujadili mswada wa mabadiliko ya tume ya uchaguzi, na tumekutana vijana wa vyama vyote pasipo kujali itikadi ya vyama vyetu chini ya TCD. Sisi vijana wa ACT Wazalendo, sisi maoni yetu kwanza tunaamini hii ni hatua kubwa ambayo tumeipiga kama taifa kupata mahali pa kuanzia. Kwetu sisi ni kosa kubwa sana kumsusia nguruwe shamba la mahindi, kwa sababu anaweza akalimaliza lote. Na hii ni kwa sababu tumeona baadhi ya vijana walikuwa na miamko wakishauri ni kwamba mswada iachwe kabisa, haina maana kwa sababu ni bunge linaenda kujadili ama kupitisha, ni bunge lile lile la chama kile kile, lakini kiuhalisia hatuwezi kulikwepa hili bunge. Ndio bunge ambao tuko nao na ndio wabunge ambao tuliokuwa nao. Kwa hiyo tuwape imani, tuwaamini ni miongoni wanatokana na jamii yetu ya Kitanzania, basi wafanye kwa hofu, wafanye kwa utashi wa kijamii na wala si utashi wa kivyama. Kwa hiyo iko haja na iko tija ya kuamini. Sisi tunaamini katika mabadiliko haya yanaenda kuwa chachu nzuri ya kupiga hatua zaidi ya kimaendeleo katika mabadiliko ya demokrasia katika taifa letu, kuliko ni kusema tuache kabisa ama huu mswada hauna maana kabisa. Hapana, hapana, ni hatua kubwa, ni lazima tuthamini, lazima tuheshimu hiki ambacho kimefanyika, kwa sababu ndio mabadiliko. Mabadiliko ni hatua, haiwezi kuwa mara moja kufumba na kufumbua. Naam. Katika uwakilishi wa vijana kwa mfano mathalan tume ishu ya umri wa rais wa nchi miaka 35 tumependekeza ifanywe marekebisho hapo, lakini katiba ya nchi inamtaja kijana kupiga kura akiwa na miaka 18 anaruhusiwa kuchagua, lakini katiba ya vyama vya siasa inamtaka akiwa na miaka 21. Kwa hiyo tumependekeza na kuchagua na kuchaguliwa, basi umri uwe sawa, miaka 18 na kuendelea. Kama unaamini mwenye miaka 18 kibiolojia, kiakili na ameshakuwa na anaweza kufanya maamuzi, basi pia muamini katika kuchagua kama unavyomwamini, na muamini katika kuchaguliwa pia.
Kuwe na ushiriki wa vijana kwenye wale wajumbe, kwamba wale wajumbe wa tume ya uchaguzi watakapopatikana kuwe na wawakilishi wa vijana, ushiriki wa vijana. Lengo ni nini? Ili kule kukiwa na wajumbe ambao ni vijana watachangia katika, watasaidia kuwasilisha hoja zetu sisi kama vijana, kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna mtu mwenye miaka 50, 60 na kuendelea ambaye anaweza akawa na uchungu wa kuzungumzia masuala ya kijana wa miaka 20, 25 mpaka 35. Na kama ambavyo tunaona, moja ya mapendekezo yetu ni kwamba kama sheria inatambua kwamba kijana kupiga kura ni kuanzia miaka 18, hivyo hivyo ile sheria ya kwamba vijana kugombea udiwani au ubunge niwe miaka 21 na kuendelea, sisi tunaikataa kwa sababu tunachotaka ni kama kijana anaanza kushirikishwa kwenye kupiga kura akiwa na miaka 18, vivyo hivyo hata kugombea, sheria itamke kwamba kijana huyu ambaye amefikia umri wa miaka 18 anaweza akapiga kura. Kama sheria zinamwamini huyu kijana kwamba anaweza akapiga kura, vivyo hivyo zimwamini huyu kijana kwamba akigombea, akipata nafasi, anaweza akafanya jambo kama kijana. Nimalizie kwa kusema sisi vijana ni taifa la leo na tuko tumesimama imara kwa ajili ya kutetea taifa letu leo. Ndio maana tunashiriki katika haya mabadiliko ya miswada mbalimbali, tukijitetea sisi vijana wa leo. Sisi vijana sio taifa la kesho, sisi vijana ni taifa la leo, kwa sababu hata kwa historia za nchi zetu vijana ndio walioshiriki mageuzi na mapinduzi mbalimbali hadi kupata uhuru wa nchi hii.